Watukufu wa Islam, kila siku zinavyokwenda tunaona namna gani Qur'ani inavyohudumiwa na inavyoendelea. Hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo kila mmoja kati yetu aweke dhamira ya kuona namna gani tunakwenda nayo hii Qur'ani. Lakini sambamba na kusimamia mashindano haya, tuna jukumu la kuhakikisha Qur'ani inatawala katika nyoyo za vijana wetu. Hili ni jukumu la pili la umuhimu kabisa. Isiwe tunaishia watoto wanahifadhi Qur'ani, tukimaliza misabaka watoto wanaingia mitahani, wanasahau kwamba Qur'ani yenyewe ilikuwa inakusudia nini. Hichi tunachokifanya ni kama njia, wasila ya kufikia katika lengo. Lengo lenyewe hawa watoto waweze kuishi katika maisha ya Qur'ani. Na ulimwengu wote hivi sasa umekaa ovyo, umekaa vibaya. Kama sisi Waislamu hatukuwalea watoto wetu katika malezi haya ya Qur'ani, basi hasara itatukumba sisi wenyewe, ndugu zanguni Waislamu. Pamoja na juhudi hizi tunazoziona mkoa wa Dar es Salaam, Masha Allah, mkoa wa Dar es Salaam, Masha Allah, watu wako vizuri, wanaenda vizuri, kazi ya Qur'ani inakwenda vizuri, alhamdulillah.